Karibu katika kipindi cha Medicine in Swahili. Mimi naitwa Eric MTZ. Ufahamu ugonjwa wa kaswende, yaani syphilis, nini chanzo chake na tiba yake. Kaswende ni ugonjwa unaoambukiza haraka sana. Mara nyingi huambukizwa kwa njia ya ngono. Ugonjwa huu huweza kuenezwa kwa kugusa moja kwa moja mchubuko wa kaswende, yaani syphilitic sore, uliopo kwenye ngozi au kwenye ngozi laini zenye majimaji zinazopatikana ukeni, kwenye njia ya haja kubwa au midomo. Kwa hiyo njia kuu ni kupitia ngono ya kawaida au kutumia midomo na ile ya kinyume na maumbile. Mara chache ugonjwa huu huweza kuambukizwa kwa kubusiana au kugusana miili. Pamoja na kuwa ugonjwa huu hauwezi kuambukizwa kupitia mchubuko, mara nyingi mchubuko hatarishi haitambulikani kirahisi. Hivyo mtu aliyeambukizwa huwa hajielewi na hivyo huweza kumwambukiza mpenzi wake. Ifahamike kuwa kaswende haiambukizwi kwa kuchangia vyoo, vitasa vya milango, mabwawa ya kuogelea, kuchangia nguo au vyombo vya chakula. Chanzo cha kaswende ni nini? Kaswende husababishwa na bakteria aitwaye Treponema pallidum, ambaye pia huitwa spirochete kutokana na umbo lake la mzunguko. Viumbe hao hujipenyeza kwenye ngozi laini iliyotanda kwenye mdomo au sehemu nyeti. Mwanamke mwenye mimba na ana ugonjwa huu wa kaswende ana hatari zaidi ya kumwambukiza mtoto aliye tumboni, kwa sababu wadudu hawa huweza kupita kwenye placenta au wakati wa kuzaliwa. Aina hii ya kaswende huitwa congenital syphilis na inaweza kusababisha kujifungua mtoto aliyekufa au mtoto akafa muda mfupi baada ya kuzaliwa. Watoto wengi hawaonyeshi dalili wanapozaliwa. Baadaye watoto huota vipele, hupata matatizo ya mwili na kupata shida ya meno na kubonyea kwa mfupa ya pua, yaani kwa kitaalamu huitwa saddle nose. Dalili za kaswende. Kuna hatua nne za ugonjwa wa kaswende. Kila hatua ina dalili zake. Basi ungana na mimi nikuelezee dalili moja kila hatua yake. Hatua ya kwanza ya ugonjwa wa kaswende, yaani primary syphilis. Dalili za hatua ya kwanza huonekana katika siku ya 10 hadi miezi miwili baada ya kuambukizwa. Unaweza pia kuona mitoki maeneo ya kinena chako. Mara nyingi dalili ya kwanza kabisa inaonekana ni aina ya mchubuko mdogo mgumu usio na maumivu, yaani chanko juu ya ngozi, na unaweza ukawa na mchubuko zaidi ya moja. Mchubuko huu angalau hutokea pahala ambako bakteria wanaingilia. Ni mchubuko usio na maumivu na unaweza kutokea sehemu ya uficho kama kwenye uke au ndani ya rectum, na unaweza usijue kama una mchubuko huu. Mchubuko huo utapona wenyewe katika wiki ya 3 hadi ya 6. Haimaanishi kuwa umepona, maana yake ugonjwa unatoka katika hatua ya kwanza kwenda hatua ya pili. Hatua ya pili ya ugonjwa wa kaswende, yaani secondary syphilis. Wiki ya 2 hadi ya 10 baada ya mchubuko wa kwanza kutokea, unaweza kuona dalili zifuatazo: vipele vidogo vidogo mwilini vya mviringo vyenye rangi nyekundu au vyenye wekundu wa kahawia. Vijipele hivi huota mara nyingi vikianzia mgongoni na kuelekea mwili mzima. Pamoja na kuenea huko kwenye hiyo sehemu, pia vinaweza kuenea kwenye viganja vya mikono au kwenye nyayo. Michubuko inayofanana na chunjua kutokea mdomoni na ukeni au kwenye sehemu ya haja kubwa. Homa, kuvimba tezi, kukonda, kupunyuka nywele, kuumwa kichwa ni dalili ambazo zinaambatana na hali hiyo. Tiba sahihi isipotolewa, ugonjwa utatoweka tena na kurudi baadaye, mara nyingi baada ya mwaka mmoja. Michubuko inayofanana na chunjua hutokea kwenye sehemu ya midomo na sehemu ya njia ya haja kubwa. Vile vile hutokea na kutokuwa na maumivu. Misuli, homa, kukauka koo, kuvimba tezi, kupunyuka nywele, kukonda na uchovu ni dalili ambazo zinaendana na hali hiyo. Hatua ya tatu, yaani latent syphilis. Kama tiba ya kaswende hatua ya pili haitatolewa, ugonjwa huu utaendelea kwenye hatua itwayo latent stage. Katika hatua hii inayoweza kudumu kwa miaka kadhaa, mwili utatunza ugonjwa huu bila kuonyesha dalili zozote. Pamoja na kuwa hakuna dalili zozote zinazoonekana, ugonjwa huu unaweza kuendelea kwenye hatua ya mwisho. Hatua ya mwisho, yaani tertiary syphilis. Asilimia 15 ya watu ambao hawakupata tiba ya hatua ya tatu ya kaswende watapata hatua hii ya mwisho. Hatua hii ya mwisho ni mbaya zaidi ya zote. Hatua hii hutokea miaka 10 hadi 30 baada ya maambukizi ya awali. Unaweza kupata ulemavu wa kudumu au wa kiungo cha mwili au kifo. Madhara haya yanaweza kuwa matatizo ya kwenye ubongo, kiharusi, maambukizi kwenye ngozi laini inayozunguka ubongo au uti wa mgongo, ganzi, ukiziwi, kutoona vizuri, matatizo ya valvu za moyo, aneurysm, magonjwa ya mishipa ya damu. Tiba ya kaswende. Kuwahi kumpatia tiba mgonjwa wa kaswende ni muhimu, kwani kuchelewa kunaweza kuleta madhara makubwa mwilini au kifo. Kama ugonjwa haujazidi zaidi ya mwaka mmoja, mara nyingi dozi moja ya penicillin hutosha. Kwa wale wanaopata madhara ya kutumia penicillin, hutumia tetracycline, doxycycline au antibiotiki yoyote nzuri inaweza kuondoa ugonjwa wa kaswende. Asante, ungana nami leo. Subscribe hapo chini na share na watu ili tujifunze pamoja. Linda afya yako ndiyo hashtag yetu.